Wa kutengenezewa mguu wenye ubora ambao utaendana na shughuli zake za ualimu. Kama wengi ambavyo mnamuona anaruka, anacheza na watoto na nini. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia mguu ambao utaweza ukafit kulingana na shughuli zake anazozifanya. Ni mwalimu ambaye yuko very active sana, kwa hiyo tumempa mguu ambao utamsaidia. Labda nieleze kidogo tu kwa hapa mnaona baadhi ya hizi components za huu mguu ambao bado hatujauassemble kwa sasa, lakini ninatamani nieleze matumizi ya at least vifaa vile ambavyo ni muhimu ambavyo wanavitumia. Kwa kawaida mguu bandia una sehemu kubwa tatu. Unakuwa na socket ambayo huwa tunaita socket ambayo mgonjwa anatumia kuvaa kwenye kipande chake cha mguu kilichokatwa, kilichobaki. Hiyo tunaita socket ambayo
Naweza nikawa na nani nashika hapo.
sasa wewe
Nisaidie mtu aje ashike hizi wakati mimi.
tukiongea habari ya socket, ina maana hii mgonjwa ndio atakayovaa kwenye kipisi cha mguu wake. Maana ukikatwa ile sehemu ya mguu iliyobaki huwa tunaita stump. Kwa maana hiyo socket ndio atakayovaa kwenye stump. Sehemu ya kwanza, and then tuna goti. Ili hapa ni goti ambalo ni goti bandia au tunasema ni artificial knee joint. Hiki ni kifaa muhimu sana kwenye mguu kwa sababu kinatakiwa kifanye kazi mwisho wa siku kama ambavyo goti lako la kawaida linavyotakiwa. Baada ya hapo, hii hapa ni kwa ajili tu ya kuunganisha hii sehemu ya mguu iliyobaki, lakini kuna sehemu nyingine ambayo ni ya muhimu sana ambayo ni unyayo ambao tunaita ni artificial foot. Sasa hizi huwa zipo za aina tofauti tofauti. Na kwa mguu ambao tumempatia Mwalimu Yusufu ni mguu ambao unaweza ukamsaidia akapanda milima, akashuka, akapanda ngazi, akatembea kwenye rough road na akaweza akamanuva bila kupata changamoto yoyote njiani. Kwa hiyo mguu huu unyayo unaitwa Triton foot ambao sasa huu anaweza akamanuva mahali popote. Ili goti ambalo tumempatia ni goti ambalo tunasema lina multi functions, lina kazi nyingi. Anaweza akaamua kama sasa hizi hapa ni goti ambalo linaweza likakunja, likakunjua, likakunja, likakunjua. Lakini anaweza akaamua akalock ili joint kwa ku press button hapa. Kwa hiyo akipress button hapa, ili goti litalock, alitakuwa na uwezo wa kukunja na kukunjua. Na kwa maana hiyo anaweza akalitumia labda mahali ambapo anahitaji stability zaidi, anaweza akalock hii joint and then akatembea na stiff knee joint. Kwa hiyo kama mahali ambapo anahitaji awe na stability ya kutosha, anatembea na hilo. Lakini pia ili goti linamwezesha pia kuendesha baiskeli. Anaweza akaendesha baiskeli. Kwa hiyo akipress button hii hapa, ana uwezo wa kuride bicycle. Umeelewana mpaka hapo eh? Hizo ni silicone liner ambazo mtu anavaa kama nilivyowaambia pale mwanzo. Mguu wa mtu ukikatwa, kile kipande kinachobaki huwa tunakiita stump. Sasa kama unavyoona hii hapa ni hard shell. Unaona? Kwa hiyo hii hapa tunaita ni liner, silicone liner ambayo anatanguliza kuvaa kwenye mguu wake. Hapa ina pin. Hii pin ikiingia kwa huku ndani kuna hole ambayo itaingia italock hapa. Kwa hiyo akilock na hii pin hapa, anakuwa ana security, anaweza akatembea bila mguu wake kuchomoka. Na akitaka kuvua atapress button hapa, atavua silikoni yake, atavua mguu. Swali mpaka hapo? Nadhani kama ni sahihi kutaja price kwa sasa, lakini miguu bandia ni kama magari tuseme. Unaweza ukawa na ukaamua ukatembelea IST, unaweza ukaamua ukatembelea Prado, au unaweza ukatembelea si VX, si V8, si na nini.
Kwa hiyo huu mguu umegharimu kiasi cha milioni 45.
Ni kwa sababu ya selection ya components ambazo unakuta tumeweza kuzichagua.
Tumemchagulia.
Ukiangalia kuna components ziko za aina tofauti tofauti, ndio maana kunakuta kuna mguu wa bei tofauti tofauti. Lakini kwa Yusufu tuliona kwamba selection ya components ambazo tumeselect itakuwa itamfanya awe tofauti na miguu ambayo alishaitumiaga hizo.
Ashategemea zamani.
Kwa hiyo ndio maana gharama kidogo imeenda juu kwa sababu ya selection ya components ambazo zipo.
Tuna uwezo wa kutengeneza miguu ya viungo bandia vya kila aina. Vingine vinatumia umeme, vingine kama hivyo ni mechanical. Kwa hiyo tunataka tu kuiambia jamii kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza kila aina ya kiungo bandia ambacho mtu anataka avae kulingana na uwezo wake, affordability yake.
Na labda pengine process ya kumaliza hii inaweza ikachukua labda muda gani?
Kwa hapa tulipofikia, kwanza anapokuja, kitu cha kwanza kabisa huwa tunasema tunamchukua kitu ambacho tunaita cast impression. Tunapata impression ya kiungo chake ambacho kimebaki ili tuweze kupata hii socket. Sasa hii socket ambayo anavaa mwilini kwake ndio ina connect hizi components. Hizi zingine zote unaona ni artificial. Sasa ili ziweze kuconnect lazima tuwe na hii socket ambayo tunamchukua. Tukichukua shachukua hiyo impression, huwa tunaenda tuna manufacture hii socket hapa. Kisha manufacture hii socket, tunahakikisha imemkaa vizuri kwenye stamp yake, and then tunakuja tunafanya.
Ambapo inaweza kutumia muda gani kama kuja?
Huu ni kitu cha siku moja.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pili nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuifanya siku yangu ya leo na zijazo mbeleni kuwa na furaha, kwani mpaka hapa nilipofikia katika hospitali ya mifupa Muhimbili Moi ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa msaada wake yeye na kupitia maombi ya Watanzania. Nipo hapa leo nimekuja kuchukua mguu wangu wa bandia ambao umetengenezwa, lakini pia ni oda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye aliyeniagizia mguu huu na kutengenezewa mpaka leo kukamilika. Kwa hiyo namwombea sana Mheshimiwa Rais kwa Mwenyezi Mungu, kwani ni gharama kubwa sana ambazo kwa mimi peke yangu nisingeziweza, kwa sababu mguu huu umegharimu takribani shilingi milioni 45 plus, umeona. Lakini bado kuna bajaji pia ambayo amenipatia inagharimu shilingi milioni 11 ambayo mpaka sasa hivi nimekabidhiwa bajaji hiyo. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo amenishika mkono kijana wake, lakini pia mwalimu wake kwa kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya kazi na kuitumikia nchi yangu ya Tanzania katika kada ya elimu. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msaada huu alionipatia Dr. Samia Suluhu Hassan, bajaji na mguu ambavyo aliahidi vyote nimeshavipata na mguu wangu ndio leo nauchukua huu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Naenda kurecover kutembelea mguu, kitu ambacho mara ya kwanza tulijaribu kupitia Watanzania tukapata mguu, lakini haukutosheleza kwa mahitaji na ubora ambao mimi kijijini kule nipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais baada ya kuliona akanishika mkono. Kwa hiyo nashukuru sana na namwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, kazi yake aendelee kuifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nafikiri nakosa cha kuongea kwa kuwa na furaha sana.
Labda ungetueleza kwa kiwango gani inaweza kurahisisha kazi zako, shughuli zako ambazo.
Na nafikiri huu mguu kwa kupitia madaktari wangu ambao wameutengeneza Dr. Lea, ni mguu ambao ni wa kiteknolojia zaidi, kwa sababu hata mara ya kwanza ulinichanganya kidogo, unabonyea, unafanya nini, una seti, una uwezo wa kuendesha baiskeli. Na hata juzi nilikuwa gym pia na dokta wangu alikuwa ananifanyisha mazoezi, kwa hiyo nilikuwa naendesha baiskeli. Kwa hiyo ni mguu ambao naona kabisa kwamba katika mazingira ya kijijini unaenda kunifaa kwa sababu ya ubora ulionao, lakini pia na namna ambavyo wameutengeneza ni wa kisasa zaidi. Yeah.